Koma. Bwana, karibu. Sitaacha kulisema neno hili kwa sababu likipenya kwenye nti zako za masikio, najua unafurahika sana na kila muungwana huwa anapenda kusikia neno hili. Mimi niseme karibu kwenye huu mradi Koma. Huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili, Muda Salim mwanangu wa Ahmed. Niko na wanangu hapa manguri majemedari kidogo vijana hivi. Unaweza kushtuka kwani tumekaa wanaume tupu, lakini kutokana na huu mpango kazi tutaka tuuzungumze hapa, lazima tukae hivi ilivyo. Hivi ndivyo ilivyo na hivi hivi ndivyo itakavyokuwa. Bwana, wanaume nani mwanangu?
Bwana, mimi naitwa Tido Sibo William Freba Katuni, mtu hatari kabisa.
Wewe sio mbongo, mbona kama jina limekaa sio kibongo?
Hamna mzaliwa hapa hapa mwana Iringa moja.
Uchotara umekuwaje? Hebu niambie uchotara wako.
Uchotara hamna basi tu.
Hakuna uchotara yani nani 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 bibi yake bibi bibi.
Yaani huwezi kuamini upande mmoja Mbena, upande mmoja mtu wa Mbeya.
Au sio? Basi mambo yashakuandaga hapa. Ndaga fijo na maroli. Nyamwezi.
Oh yeah. Mi naitwa MONSULY au Mr. Fine.
Mansuri.
Yeah. Ni content creator katika upande wa masuala ya mahusiano.
Yes, okay. Ndio.
Naweza nikasema pia ni baadhi ya mwalimu kwa baadhi ya watu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Amano, mimi nimependa sana mzee wa kazi, umepoa nini na maelekezo yamenyoka. Bwana, kwenye meza yangu hapa kuna mada hivi tuijadili kidogo kwa tija na haja na hoja pia, kwamba vijana wa sasa kuiga maisha ya watu maarufu au kuamua kuiga tu, manake sasa hivi watu wengi wamekuwa wanaigaiga maisha unavyoyaona ndio unaiga, na yanaumiza watu wengi ambao hawafahamu asili yake ni nini.
Okay. Yeah.
Kuna athari gani inapatikana
Mi nadhani athari ni kubwa sana kwa sababu
kuliko faida
watu maarufu wao wanatuonyesha the way wanavyoishi. Hawatuoneshi wanavyotafuta pesa kwa ugumu mpaka inawapelekea kuishi yale maisha. Kwa hiyo kinachoenda kutokea kwa vijana sisi sasa ambao tunajitafuta, tunafikia ile stage kuwa natamani kuishi kama Gabo, natamani kuishi kama Diamond. Sasa ukijaribu kuangalia Diamond anaishi vipi, inawezekana katika 100% nikashindwa kuparticipate vizuri kwa asilimia zote, ila 80% basi nionekane nimevaa t-shirt fulani kama ambayo anavaa msanii fulani, nivae kiatu fulani, nipige picha kwenye mlango wa gari.
Yaani katika maisha ya kweli, yani maisha ya kweli kabisa, huwezi kukaa kumuiga mtu. Umeelewa vizuri? Kwanza, yani hayo maisha ya kuigana yashapitaga na wakati. Wewe unaiga, wewe unajua alogundua nguo mpaka leo nani kwanza? Alogundua hizo nguo nani? Kama ukitaka kuiga. Maisha ya kuiga sio mazuri. Yaani huwezi kukaa kabisa katika akili yako binafsi kabisa ukaacha kutafuta hela, ukaacha kutafuta vitu kibao, eti ukaiga kumwangalia mtu ana yeye ana nini, yeye anapata nini. Hivyo mzee utachelewa. Umeelewa vizuri? Maisha yaendi hivyo. Ukitaka kujua kama waloiga wote wamepotea, waangalie watu, wameiga watu kuiba na unaona wameishia jela. Wameiga sijui watu hivi. Unaona, yani hamna maana kwenye kuiga. Yaani kuiga mimi kwangu mimi nothing, hamna kitu.
Sasa unakuta kwenye kutengeneza hizo connection, mradi uvifanye vile, unakuta kuna vijana wanaumia. Na end of day unakuta kuna vijana kama kijana wa kike anaona basi acha tu mimi nizifanye hizi alichonipa Mungu kama zawadi kwa watu ambao watanipa kiasi fulani.
Nimependa sana hiyo. Hiyo mpaka una D mbili hiyo.
Lakini pia hiyo lazima
Irudie tena kwamba
yeah, hiyo ni kweli. Kwa mfano kwa mtoto wa kike, ili mradi sasa aweze kuishi kama Zuchu, anunue midoli na yeye alale na, unakuta mtoto wa kike kwao maisha ya kupitia ya kununuliwa hata mdoli utotoni. Lakini sasa amekuwa hivi ukubwani, unakuta Mungu hata anambariki mpenzi fulani mpambanaji ndo anajitafuta, utakuta anaweka vitu vingi, nataka mdoli, nataka pochi, nataka nini. Kwa hiyo kile kinapeleka.
Kwa dogo mmoja aliimba nyimbo yake, aliomba namba kwa tabu, alafu baadaye alipotumia programu akamwambia namba yenyewe siitaki, futa namba.
Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni kwamba akishaona kuwa hana uwezo wa kupata pesa zile anazozihitaji katika mihangaiko yake ya utafutaji wa kawaida, basi anaona kile alichompa Mungu kama zawadi basi akifanye kuwatunuku watu ili mradi apate pesa. Kwa watoto wa kiume pia unakuta sometimes ndio unakuta kuna vijana wanapotea wanakuwa hivi sana.
Na wenyewe wanaamua potelea kule.
Tafanyaje na mimi nataka kupendeza.
Kwamba aliotoa jina nani bwana? Ili jina mimi hata sijui alolitoa kama vipi fresh.
Kweli.
Mnyamwezi.
Mi binafsi kwa upande wangu sioni kama athari ni kubwa sana kwa vijana kutokana na situation jinsi ilivyokuwa sasa hivi.
Kumekucha.
Shida inawezekana kuonekana kama nampinga hapo Mansuri, lakini huu ni ukweli ambao mimi nimeona kwa nafasi yangu. Unajua sasa hivi dunia imeshabadilika sana.
Ndio.
Yaani sasa hivi tupo katika teknolojia kubwa sana. Vitu vingi sana vinafanyika mitandaoni.
Mimi nazungumza hivi, kuna wanafunzi wanasoma kupitia chat, si chat ni nini, something like that. Sasa hivi ukienda Google ukisearch kitu chochote unaweza kukipata. Sasa hivi madaktari wana akaunti zao za Instagram ambazo wanaeleza matatizo labda mfano ya magonjwa fulani na vitu vingine.
Lakini hawasemi kama uige maisha yao.
Hapana, point ni nini? Siku hizi social medias au watu maarufu wanakuwa ni sehemu ya chachu kwa kijana. Kwa sababu gani? Huenda hajaposti haswa alizopitia, lakini kaposti kile ambacho Mungu amembariki kwa wakati huo. Mtu unapotazama ukiwa na akili zako timamu, huwezi ukikitazama katika negative way. Kwa sababu ukitazama katika negative way, kwa mfano labda unaona leo mtu fulani maarufu kapost upo kwenye chuma kali nini, nyumba kali, wewe kuwa motivated kutaka kupata kile kitu.
Na unapataje?
Sasa yes, yani kikubwa ni kwamba amini kwenye njia yako, fanya kazi, nenda mbele, kwa sababu kiuhalisia kabisa huenda usingeona, usingepata hiyo picha halisi kwamba kumbe maisha watu tunaishi, kwa sababu sasa hivi tunashindwa kutanua wigo wetu kutokana na sasa kwamba imetuzunguka. Sio, unaelewa?
Kwa kinachowaponza vijana ni uharaka.
Yani ni mtu tu kutokuwa tu kujua labda nini anachokitaka au ni uharaka wa kwenda tu mbele, kwa sababu kiuhalisia kila mtu ana dream maisha mazuri. Sasa kuyapata hayo maisha mazuri
Oh, Mnyamwezi. Naona kama unamsikia.
kuyapata hayo maisha mazuri inategemeana na wewe njia yako ambayo unataka kutumia ni njia gani. Kwa hiyo mimi nikielewa mtu akiposti gari nikiwa motivated na ile gari, nitafanya tu kazi au nitatumia njia nyingine kupata ile gari, sio kuharibika.
Brother, range yangu unanunua lini wewe kaka?
Mimi naweza nikaongezea hapo aliposema kuwa unapata unamotivatika. Cha kwanza kinachotakiwa kukumotivate katika maisha, mimi nadhani ni ulipotoka. Kuwa nimetoka katika maisha fulani. Ukitumia kama silaha kuwa nilipotoka panahitajika mimi nipabadilishe, sidhani kama haya maisha ya watu wengine yanaweza kukufanya kuwa na haraka. Kwa sababu ukiwa na haraka ya kujipambania wewe mwenyewe kuwa na inabidi niwe na kiatu kikali bwana cha 300,000 400,000, inabidi niwe na t-shirt kali, nguo fulani hivi.
Yaani huwezi kufocus.
Ukianza kujiangalia kwa upande wako, kuna baraka kubwa sana ambazo utazikosa kule ulipotoka. Ikiwa sasa ikiwa labda unaona kuwa ulipotoka pana nafuu, mimi nadhani ni sawa kujifikiria katika engo hiyo tofauti. Lakini sisi wengi wetu ambacho labda kinatufanya mpaka tunachelewa kutimiza hizi ndoto ni kwa sababu tunachokipata kile, utakuta labda umeajiriwa, unapata mshahara mdogo 300,000. Hiyo 300,000 hauna madili mengine ambayo yanaweza kukuingizia 150 50, kwa sababu unakuwa masaa 12 au masaa mangapi upo kazini. Lazima utimize ndoto za bosi wako wakati anakuajiri wewe. Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni kwamba hela unaingiza 300,000, ulipe kodi, ununue nguo kama mtu fulani, itakuwa ngumu sana kwa huyo mtu. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya watu yuko na watu ambao hawana mawasiliano mazuri na nyumbani. Hawa ndio waga kidogo wanachelewa hata kupiga hatua. Kwa sababu mimi naweza nikauliza tu mfano, kipindi Diamond anatoka, alikuwa role model wa nani hapa Tanzania? Unaweza ukakuta labda Babu Junior. Babu Junior si ndo alikuwa karibu na Diamond, na Diamond alikuwa anamappreciate sana.
Au Rich Mavoko.
Kipindi hicho kwa kipindi kile kuna life ambayo nani
Au Beli Tisa. Yaani umeongea kitu hapa. Yaani naweza nikawa role model wa mtu, afu huyo mtu naye pia akawa role model wangu baadaye.
Ndivyo inavyokuwa, ila kwa sababu kama kipindi kile tulitegemea kumuona, kipindi kile Babu Junior alikuwa anapendeza sana.
Okay.
Yaani alikuwa anapendeza. Kwa hiyo tulitegemea Diamond na yeye usafi ndo kule ulipotoka.
Ndo mambo ya usafi usafi yalianzia kule, usafi usafini ya.
Yaani Diamond ile neno wasafi alitoka nalo kule.
Ndio.
Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni kwamba ikiwa sasa unapambana niwe kama mtu fulani, hiyo lazima uchelewe kufika. Mi utakuta sometimes kuna watu wananiambia, brother, mimi nahitaji kuwa niwe na mimi na motivate watu kama wewe. Sasa kutamani kuwa kama mtu fulani ni rahisi kwa njia ya mdomo. Lakini watu wanasahau kuwa kila mtu ana hazina ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka binafsi ndani yake. Sasa ukianza kutamani ndoto ya mtu fulani ndio haiwezekani.
Ndio haiwezekani.
Kwa hiyo kinachoenda kutokea, zinaenda kuumia baadhi ya sehemu ya mwili.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ukiwa na mawasiliano mazuri tu na home ulipotoka, haya mambo mengine hayawezi kuwa magumu sana.
Kwa hiyo kitu ambacho nakisikia unachokizungumza ni kwamba vijana kuiga maisha ya watu maarufu sio issue. Yani sio issue yani.
Sio issue. Of course
Yani sio issue
Exactly.
sio issue.
yani. Kwamba yabaki tu kama dira, kama msukumo, kama nini.
Unajua yes.
Yes. Yani isiyo kwamba mimi nataka vile. Mnifahamu vizuri, mimi nauza mifuko brother. Nauza mifuko mwanangu, naisambaza mifuko kwenye kila mfuko maanake pisi 12, maanake unazungumza dozen, mimi napata shilingi ngapi ujue faida.
Sasa mimi nanunua gari lini yani? Si umeelewa? Kwa hiyo no sweat one day, yani iwe hivyo. Hiyo kwamba one day yani. Umeona vile inaweza ikawa vyovyote itakavyokuwa.
Unajua Gabo?
Mawasiliano boy yanakuwepo boy. Umeelewa? Unajua unaweza ukapata ndoto zako town kumbe umeziacha nyumbani. Yaani ukaja town kupambana, kumbe home ndo umeacha kila kitu, kumbe vile vitunguu ungesebenza kanjani.
Lakini Gabo, yeah.
Umeelewa vizuri bwana, kama mabantu batini. Vitu vingekuwa mnyama.
Lakini mimi sitaki kuonekana kama niko against sana na ile kusema ukiangalia historia yako ya nyuma, hiyo haiwezi kuchangia kuharibika kuwa motivated na mtu maarufu.
Nipe historia yako wewe tuione kwanza.
Kwenye engo gani? Kwa sababu by the way upande wangu mimi nafanya kazi sehemu, nafanya filamu na nafanya biashara pia.
Ndio.
Kwa hiyo kwetu hamna hata mfanya biashara mmoja.
Vitu vitatu, vitu vitatu. Yaani unafanya biashara, unafanya kazi sehemu, unafanya film.
Nafanya filamu, yes.
Yaani film maker, wewe unanichanganya, unajigawa vipi?
Kabisa. Iko hivi. Mimi najua kabisa kwamba unasema nafanya kazi, najua masaa yangu ya kazi. You understand? Najua kazini naingia saa fulani mpaka saa fulani.
Ni saa ya kazi, sio masaa ya kazi.
Okay, ni saa ya kazi. Najua saa gani natakiwa niwe kazini, saa gani natoka. Lakini kwenye swala la filamu najua kabisa kuna siku nitahitajika, either nitaomba udhuru kazini au ni weekends, kwa sababu maproducer siku hizi ni watu waelewa, tunazungumza nao wanatuelewa. Lakini cha tatu biashara, kuna kipindi filamu inakuwa haipo. Kuna kipindi kazi inakuwa hamna.
Ndio, hilo sio producer mimi, ndio.
Kwa hiyo lazima ndo wakati huo natumia sasa mimi kusimamia biashara zangu vizuri ziendelee na mambo mengine. Nilikuwa nazungumza kwenye swala la background ya mtu. Background ya mtu haiwezi kufanya mtu akaharibika kimaisha. Labda utake wewe kuharibika. Watu sasa hivi kweli wanapotea.
Watu wengine hawataki wao, yani msukumo kamanda.
Sasa unaona huo msukumo unaozungumza huo?
Sikiliza nikwambie, msukumo mieusho, dunia iko spidi kaka.
Gabo, sio kila mtu, kwa sababu kiuhalisia sasa hivi hapa duniani watu ambao wameharibika tunawaona na ambao wamekaza tunawaona na wametusua.
Sasa kwenye kukaza ndio nategemea baba yako nani, mwalimu wako nani, umetokea wapi. Umenifahamu vizuri? Watoto wa sasa hivi hawa kukaza mtihani kaka, nisikize nikwambie, sisi tulikuwa tunakaza kutokana na jinsi ambavyo tumelelewa.
Of course.
Mimi mshua alikuwa akiingia sitting room akiniangalia najua kabisa ile jicho baba hataki nikae sitting room. Ile mimi mwanangu saizi yani mpaka ashushe miguu kwenye kochi, maana anachezea simu afu miguu kaikea kwenye kochi juu. Naweza nikamwangalia kama hata nusu saa yani hivi. Afu naye mwenyewe akaniangalia afu akaendelea na shughuli zake. Si unaelewa bro?
Lakini haichangii mtoto kuharibika, unajua. Yaani haichangii mtoto kutoka kwenye reli yake. Unajua tunapozungumza kuleta athari kwa wanadamu au kwa vijana, tunazungumzia ni watu kutoka katika engo kabisa ya kibinadamu. Yaani kutoka katika ile ambayo serikali inataka uwe labda au Mungu anataka uwe. Ndio tunazungumza uharibifu wa namna hiyo. Kuweka baba miguu kwenye coach, let's say kuchezea simu, kiuhalisia kabisa sio dhambi, lakini sio discipline. Sijui naeleweka nikisema hivyo? Sio dhambi lakini sio discipline.
Unajua Jack Chan alimwambia nini mwanae baada ya kuona mazingzong kama hayo?
Huwezi ukamshtaki mtoto kwa hiyo.
Kwanza mwanae alimwambia hivi, ukinipiga, baba alimwambia nitakupiga. Mwanae akamwambia ukinipiga ndaita polisi. I'll call you police. Umeelewa vizuri bwana? Dogo anamwambia baba yake, mimi kama ukinigusa tu ukinipiga mimi naita polisi. Kwa na baba yake naye akarudi kwenye mali zake, akasema hizi mali zangu, wewe haupo. Pambana utapata mali zako, achana na mimi. So unanielewa bro? Kwa hiyo unapozungumzia hivyo vitu ukiwa unaviona alafu huvifanyii kazi, madhara yake yanakuwa makubwa sana baadaye.
Kabisa.
Ndio maana unakuta tunachokijadili hapa kwamba mtu anaweza kama ametulia hivi tu home akawa anamwangalia Chris Brown vile alivyo. So sio rahisi kufika pale alipo Chris. Unaelewa vizuri? Brother, ingekuwa rahisi ujue kwa ubishi hata wa Diamond ule pale sasa ajabu angekuwa. Sio, umeelewa vizuri bro? Ndio tunakuja kusikia mambo mengine ya kipumbavu. Achana na
Mimi kuna kitu pia nataka niongezee hapo kwa ndugu yangu. Unajua siku zote tunda likiwa katika mti haliwezi kuwa mti kama lisipogusa ardhi. Unajua eh? Namaanisha nini? Ninachomaanisha ni kwamba ili mradi uwe mkubwa, yani inabidi upitie process zile halali. Kutimiza malengo ikiwa upo chini ya mtu, yani hauwezi kuwa kama mti, utaendelea kubaki tunda. Ila usipojiswitch. Mimi huwezi ukaniambia mimi nimekuajiri kwa sababu mimi najua sanaa inachukua muda sana.
Sana, sana.
Kwa hiyo unavyonitengenezea
Asa ya bongo. Yaani ukisema inachukua muda useme ya wapi?
Ya bongo.
Sanaa ya bongo.
Kwa sababu mimi unaponiambia kuwa mimi umeajiriwa unafanya kazi kuanzia asubuhi saa 2 unaingia kazini, unatoka labda saa 3 usiku ndio unafika nyumbani uandae msosi, labda unaweza kusema muda wangu wa ziada nitakuwa nautumia usiku kuandika script, kupanga panga madili yangu mimi binafsi. Lakini ukitumia tu ukishafika ile saa 7 saa 8 ukalala saa 9, Kesho kazini hautofanya kazi vizuri kwa weledi. Kwa hiyo kinachoenda kutokea hapa ni kwamba ili mradi kufikia malengo ya ukubwa, inabidi kuna vitu uachane navyo na ufocus navyo. Ukisema umeajiriwa alafu uendelee kupambania ndoto zako, lazima zitachelewa kwa namna yake. Lakini pia unaweza ukawa umeajiriwa, ikiwa unapata sapoti nzuri kutoka kule ulipoajiriwa, una uwezo wa kutimiza malengo yako. Kwa sababu wao wanajua kuwa ili mradi kuwa hapa, inabidi upandwe,
Kabisa.
Ndio, ndio.
uchipue, inabidi upandwe, uchipue, ukue, uanze kutoa matunda.
Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe pia naweza nikakupa ushauri wewe kijana mwenzangu.
Mhm.
Kama ikitokea sasa kuna wewe unafanya kazi ya sanaa. Mimi maana huwezi ukaniambia mimi niipende sanaa yako, yani wewe umenitungia ndani ya siku mbili. Jumamosi umeshoot, Jumapili una edit, Jumatatu unanipandishia ili mradi uweze kuwahi majukumu ya bosi wako.
Mm.
Kwa hiyo ili mradi vitu vizuri, yani haiwezekani. Mfano mimi kuna siku nishakwambiaga vijana wenzangu kuwa haiwezekani uende kanisani unamwomba Mungu upate pesa ya kulipa labda milioni 1 kodi yako kwa miezi 6. Sadaka unatoa jero, sadaka unatoa buku, ni uongo. Yaani why unataka kitu kikubwa alafu unashindwa kujitoa kwa ukubwa katika kile unachokitaka?
Mm. Kuinvest, yes.
Kwa hiyo ili mradi uende kuwa mkubwa katika hiyo sanaa yako.
Hebu rudia, hebu rudia. Why?
Eh?
Why?
Yaani why unataka kitu kikubwa ikiwa wewe mwenyewe yani kitu ambacho unakipambania unajitoa kwa udogo?
Unakipambania kwa udogo.
Yaani haiwezekani kuwa kikubwa.
Utachelewa, yani unachelewa.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo hata wewe katika hiyo sanaa yako ni sawa, lakini itakuwa ni ngumu kupata ile idea kuwa mimi nahitaji kutengeneza kitu ambacho kitamshawishi huyu atazame, huyu atazame, huyu atazame. Mimi brother naweza nikakuuliza swali brother Gabo. Ile video ile ambayo ile filamu ambayo ulichezaga ile ya nampenda mke wangu.
Ndio, bado natafuta.
Sidhani kama ile ulitengeneza ndani ya siku 2 au wiki. Yaani najua ni kitu ambacho kilifikiriwa kwenye matengenezo ya kuandikwa script, baadaye uchezaji mpaka kilipokuja kutimia kina take time. Sasa kwa sisi ambao tunajitafuta, unakuta unatengeneza mfano wewe unaweza ukatengeneza ile filamu, labda pesa zako unajua kwa mwezi mimi naingiza kiasi kadhaa, filamu yangu nitaweka kiasi kadhaa. Filamu ambayo unaiwekezea labda unaiwekezea 200,000 kwa sisi underground, but unataka ikupe milioni 5 milioni ngapi, lazima itakuwa ngumu.
Unataka ikupe milioni.
Kwa hiyo ili mradi yani ukitaka tu kutimiza malengo yako, yani wewe ndio inabidi uwe jicho la kwanza kabla ya mtu mwingine.
Mm. Sure.
Alafu pia kuna vijana wengine sisi huwaga tunapotea kwa kuamini kuwa pale kwenye ndoto paliposema kuwa kuna ndoto za watu wengine zinakuwa hivi, kuiga ndoto za watu wengine. Mfano kama hii vijana wengi tunashindwa kujua. Kuna muda kuna watu Mungu tayari ameshaweka kuwa wewe utaona kitu fulani. Yaani mimi naweza nikajua talent yako wewe. Unakuta kijana ana talent ya kuimba, ana talent ya kupiga kinanda, ana talent ya producer, uigizaji. Lakini katika vile vyote anavyovifanya, unakuta kuna watu wawili au watatu wanakuambia, sema mwanangu ukikaa kwenye biti wewe unatisha.
Mm.
Usitake kubishana nao eti mimi napenda kuigiza. Hebu komaa kwanza hapo. Kuna watu wamewekwa ili kuona kuwa kuna watu unajua hawajui ndoto zao, ila kuna watu Mungu ameshawaseti kuwa watakutajia au kuna muda Mungu anaweza asikwambie kuwa wewe ndoto yako ni fulani.
Mm. Mm. Yeah, sure.
Hicho kipawa alikuwa nacho marehemu Ruge. Yani alikuwa akikuangalia hivi umekuja pale una mambo mengi, lakini akikuangalia anakuambia sasa sikiliza.
Baki hapo.
Yani wewe kote kuna mfano unachemka, wewe kuwa producer, yani wewe producer, yani wewe ukosa uwe producer wa hichi kipindi unawasimamia wenzako. Watu wananuna, lakini mwisho wa siku hawa kina BNB ndio wametokea hivi.
Yeah, ndio ametoka kwa kina yeah.
Yeah.
Kwa kinachoenda kutokea ni kwamba tunapo si tunakaa sana vijana wenzetu wadogo wadogo. Sometimes inabidi tukae na watu ambao wametuzidi hata mafanikio.
Mm.
Mfano utakuta kijana anateseka na mapenzi. Mimi utakuta na miaka 27. Haya, nimeteseka na mapenzi, namwambia kijana mwenzangu mwenye miaka 27. Eti namwomba ushauri, kaka nifanye nini hapo? Una akili wewe? Kama unataka kumpambania huyo aje kuwa mwanamke wa familia yako wa ndoto zako au mwanaume wa ndoto zako, sidhani kama unatakiwa kuanza kufocus na umri wako kuomba ushauri. Kwa sababu sawa wanaweza wakakunyanyua, lakini hawatotoka katika gepu lile lile. Ili mradi tuwe sawa, inabidi nikukubalie.
Swali lake la kwanza anafanyaje udemu? Miusho yake ikoje? Miusho yake ikoje?
Yeah.
Bwaga babu, bwaga.
Mwanangu, wanawake ni wengi sana mjini, lakini mtu anakushauri tu, ajui moyoni wewe unavyompenda na ulipotoka naye.
Bwaga mwana, bwaga. Baadaye kama vipi njoo friends zetu kidimbwi, mimi ndo nitakupa misondo yako. Bwaga. Nakwambia.
Lakini unapokuwa labda unamshauri mtu ambaye kidogo unaona huyu ni mkubwa, yuko maisha ya ndoa anajua huko. Kwa kijana miaka 27, sidhani unatakiwa 27, 28, sidhani kama unatakiwa kuanza kufocus na sisi vijana wenzetu kuomba ushauri kama huo wa mahusiano. Kwa hiyo hata katika maisha ya kawaida, ili mradi tupige hatua, inabidi tu sometimes tunaweza tusiwe nao karibu watu ambao wanaweza kutunyanyua, basi tuwafuatilie. Sasa kwenye kufuatilia vijana wengi ndio wanakuja wanaiga.
Kwa hiyo kwenye kuiga maisha ya mtu fulani ndipo unapoanza kutamani, yani ndipo unapoanza kuchelewesha ndoto zako. Mi brothers, mi sikufichi, mwanzoni nilikuwa nakaa Sinza. Na kabla mimi sijakuwa, nilikuwaga nipo karibu sana na wasanii wa muziki, kwa sababu mimi nilikuwaga ni mpiga picha. Na nimepiga picha sana kuanzia 2019 mpaka 23 ndipo nilipoacha. Kwa hiyo naweza nikasema wasanii wote Bongo shapigaga picha. Kwa hiyo kilichoenda kutokea ni kwamba kasoro huko kwenye movie huko branding.
Na kasoro mimi tu. Ah, okay. Ah, sawa.
Ila wale walikuwa wanatuchukua labda Fiesta, tunaenda kwenye majukwaa, kwa zile picha za Facebook wapi ndo mara nyingi tunapiga sisi.
Ah, ah, ah. Mm.
Kwa hiyo kilichoenda kutokea end of day nikaona ili mradi ni kwa sababu nilijikuta tayari nimeingia kumotivate watu kutokana na maumivu yangu. Yaani maumivu yangu mimi kuna wengine waliyachukua wakaona, mbona na mimi pia nishaye kupitia. Kwa hiyo kilichoenda kutokea ni kwamba niliamua kuhama sehemu moja, nikahama sehemu nyingine ya mbali zaidi.
Mm. Mm. Ukatoka Sinza ukaenda wapi?
Kimara huko ndani ndani.
Kimara, ndio.
Why? Kuna marafiki wengi wa Sinza ambao tunalala tunaamka.
Yaani huo uchizi mzee. Yaani mimi nimesema kwa sababu ya mapenzi. Yaani kwanza huyo mtu ambaye naama kwa ajili ya mapenzi, yeye kweli ananipenda. Mzee, kitu chochote ambacho kimejificha afu kukiweka kalili kabisa kwamba unajua kabisa kwamba kwanza mapenzi hayaonekani. Wewe unamjua mtu anakupenda. Yaani hao wote, yani mimi siwezi kuhama. Kwanza huo ni upumbavu. Yaani siwezi kumkimbia mtu eti kwa sababu eti nikimuona naumia. Unaumia nini? Tafuta hela. Yaani furaha ya pili duniani ni kuwa na hela tu.
Yaani ogopa kuwa na rafiki ambaye anajua. Yaani wewe upo katika maisha ambayo hadi watu wamekukalili kwa usiku lazima atakula chapati maharage. Ni mabaya sana.
Mm. Mm.
Yaani ni mabaya, unakuwa kama mtoto wa chuo, unajua?
Ah, ah.
Kwa hiyo kinachoenda kutokea, nadhani hata vitabu vya dini katika Biblia kuna mtu mmoja aliandika kuwa toka nyumbani kwa babako nenda mbali nitakubariki.
Mm.
Mungu alimwambia.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo ili mradi ubarikiwe kuna muda acha ulipokuwepo, toka ulipo, kaanze maisha ya peke yako.
Mm. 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 Ndio.
Kwa sababu kama Mungu aliweza kukuweka pale, sidhani kama kule atashindwa kupigania.
Ndarudi kwako kujua kwamba kwa nini uliacha kupiga picha na ilikupelekea kitu gani mpaka ukaamua kufanya nini.
Okay, sawa.
Mnyamwezi, unawaambia nini wewe kwenye kamera pale? Waambie Wanyamwezi kwamba of course kuiga maisha ya masuperstar, kuiga maisha ya watu ambao wametangulia kwa namna moja au nyingine, kama unavyotetea si dhambi kwa vigezo gani?
Cha kwanza kabisa nataka niwatoe watu wasiwasi kabisa.
Mm. Na kitu ambacho hakiwezekani hicho, unawatoa watu wasiwasi vipi eh?
Ukiwa una role model wako, ukiwa na role model wako kama either ni msanii wa filamu, wa muziki labda, whatever the case is, anachokifanya kichukulie tu kama motivation ya kukupush wewe kufanya kitu kikubwa au upate kitu kikubwa kama alipofika yeye.
Mm, mm. Mm.
Either kwa njia yako, kama ni mwimbaji imba, whatever the case is, kama unataka kuigiza igiza sana, fanya mazoezi, kuwa na discipline, kikubwa ufikie malengo.
Mm.
Usiwe tu na haraka kwenye maisha. Yaani huo uharaka ambao tunautaka sisi, kwa sababu mimi nimefanya research kwenye swala la filamu, siwezi kujua upande mwingine.
Okay. Mm. Mm.
Utakuta kuna mtu anaweza akakudema kwamba mimi nataka kuigiza, alafu ukimpeleka anataka tu akishashoot movie moja awe star, kitu ambacho hakiwezekaniki. Labda itokee tu ndo Mungu alikupangia hivi.
Mm. Mm. Na mimi sitaki watu hao.
Kwa hiyo yani unaona sasa kiuhalisia kabisa mtu hivyo maana yake sio rahisi kuwa na utakuta mtu unafanya kama alivyosema ndugu yangu hapa, unatumia ile chombo kubariki Mungu basi kubariki na wenzako.
Mm.
Sasa ukiwa smart enough, chukua vile vitu in positive way, fanya mambo mazuri, fanya mambo mengi.
Eh. Kosa kubwa sana hicho.
Kwa sababu mimi nachoamini kitu kimoja bro, Mungu
Ubariki wako unawabariki raia, ujue kosa kubwa sana hiyo. Eh.
unajua Mungu kila mtu amemwekea riziki yake, alafu riziki ya mtu huenda ipo kwa mtu. Kwa hiyo kwa sababu tunakuwa hatujui ni nani ambaye ameshika riziki yetu. Tuishi tuna watu vizuri, tuwe na discipline nzuri, kile ambacho unakiamini kiwekee bidii. Kama unaimba basi fanya sana mazoezi, kuwa na discipline.
Kitu ambacho nataka nijazie kwenye hicho unachozungumza wewe ni discipline tu bro.
Yeah, sure.
Discipline bro. Hata mimi mwenyewe nimekaa leo hapa ni discipline brother.
Oh yeah.
Exactly.
Discipline, yani kwa chochote unachokifanya, iwe unasoma, iwe chochote unachokifanya, iwe ukweni, iwe kwenu, iwe babani, discipline unatoboa.
Oh yeah.
Unatoboa kabisa asubuhi kweupe. Si umeelewa vizuri? Umeongea mambo mengi, lakini hayo mambo yote yakikosa discipline, hakuna anayetoboa kwenye vitu vilivyozungumza. Umeelewa vizuri bwana? Ndio ubarikio, unaenda kuwabariki raia.
Oh yeah.
Mnyamwezi, kabla hujaniambia kwa nini kwanza uliacha kupiga picha?
Niliona tu ninachokipata ni tofauti na mimi ninachokitaka.
Okay.
Nikaona inawezekana labda huku Mungu hajataka niendelee kukomaa.
Ndio.
So ikabidi ni quit, nipambanie ndoto zangu katika njia nyingine.
Pirika hizo hustle zilikuwaje? Nataka kusikia.
I say kuna kauli fulani hivi wakubwa waga wananiambia ambayo mpaka leo Naonaga matunda yake kidogo, lakini naona bado kwangu haijatimia.
Mm. Mm.
Wanasemaga kuwa siku zikikaribia, yani Mungu akikubariki, vitu vyote hutofanya kwa nguvu, bado utakuwa unafanya kawaida na vinaenda. Sasa kutengeneza mpaka ije kuwa kawaida, maumivu yake ni makubwa. Mimi nilivyoacha kazi aisee, nilipitia yani, nakumbuka nilipitia changamoto kubwa sana ya mawazo, kwa sababu yani niliacha kazi kipindi ambacho pia ofisi kidogo yani hatukuwa na maelewano mazuri sana, unajua eh? Lakini pia ni kipindi ambacho mambo ya kodi, yani unajua ni kipindi ambacho shetani
Yaani umeacha kazi wakati una uhitaji wa kupata kupitia kazi.
bila shaka na kilicho, unajua kuna muda hata kama upo sehemu nzuri, hata kama unapata kila kitu, kuna muda moyo ukichoka, yani hata ufanye nini hauwezi kwenda. Kwa hiyo kilichoenda kutokea, mimi nilikuwa nishachoka, nikaa natamani kupambania. Kwa hiyo yani kinachoenda kutokea ni kama huku kwenye kuiga. Mimi sina shinda nao mastaa, najua wanavyoishi, taishi lini? Of course sitaki kuishi kama wao, ila nataka niwe na afadhali ya maisha, kwa sababu kuna simu za nyumbani, kuna simu ya mpenzi, kuna mahitaji yangu mimi pia. Hizo simu zote wana mahitaji yao, watahitaji kutoka kwangu. Mpenzi naye atahitaji mahitaji yake kutoka kwangu, pia na mahitaji yangu mimi. Kwa hiyo nikaona anyway, naquit kwa kupiga hizi picha. Lakini siku zilivyozidi kwenda, unajua unapopata matatizo ndipo shetani anapofanya kazi kiurahisi sana. Yaani anakushawishi tu baadhi ya vitu vingi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nilipitia mawazo ambayo nilikaribia hadi kujiua. Unajua eh? Kwa sababu ni kipindi ambacho yani nikisema shetani anafanya kazi, ni kipindi ambacho kila unachokifanya hakiendi.
Wewe wapi mzee? Mimi sijiui, sijinyongi, sifanyi chochote kwa sababu najua kabisa kwamba hao wanawake wameletwa hapa kwa sababu ya kwetu sisi, lakini hao wamekuja kwa ajili ya kutudanganya tu, kutulagai. Kwa hiyo mimi atapokuwa amekubali baridi, atapokuwa yupo sawa baridi, atapokuwa amenichiti poa tu, mwenyewe nachukua mwingine baridi. Kwanza wanawake wapo wengi. Unahamaje kwa sababu mwanamke mmoja?
Na ukishaanza kujiona kuwa mambo hayaendi, unaweza nikasema hata mwili pia unaanza kuwa hauendani na wewe, yani unajua unakuwa na mwili wako, akili inawaza mambo yake, nguo zina yani nguo yani unakuta sijui unakuaje yani. Unakuwa kama mtu ambaye umechanganyikia. Kwa hiyo nakumbuka mimi naweza nikasema nakumbuka kipindi hicho nilipitia mawazo, nikaa najikuta najisikia vibaya. Ilifikia stage sasa naona ndo nishakuwa MONSULY, kwa sababu hata kwenye kumotivate nilijikuta nipo. Kaona huku huku ngoja nikomae. Mungu as long as ni kwamba kanionyesha ili pengo, acha nikomae. Kwa hiyo nilijikuta sasa imefikia stage hakuna kuzungumza naye. Mama ukimwambia, mama anakwambia usijali mwanangu utapata. Watu wakubwa ukiwaambia wanakwambia kaza ndo maisha. Kuna neno ambalo unalitaka. Alafu ndo kipindi ambacho pia mahusiano yalikuwa yananivuruga. Oya, nikisema shetani alikuwa anafanya kazi, ilikuwa ni noma sana. Nakumbuka ilifikia stage sasa nikatamani hadi kujitoa uhai. Kwa yani unajua ukitamani kujua kwa watu ambao washaja
Siku ambayo mpenzi amekupa message au ilikuwa
yani hapo nilikuwa yani hatuelewani. Sasa si ndio hivyo shetani anafanya kazi, yani migogoro, yani uelewi. Unajua ukitaka kujua mtu waga ufikirii maumivu ya kifo. Hii ni stage ya mwisho. Yaani wewe uogopi sijui nikigongwa, nikijirusha juu ya daraja, nikijirusha wapi, nikijichoma moto. Yaani unakuwa wazi. Ila ukiona unataka kujua eti unaanza lakini sumu ile nakata tumboni. Wewe hujataka kujua bado. Kwa hiyo ilifikia stage ambayo sasa nikasema basi. Lakini ndio stage ambayo siku hiyo hiyo wakati nafanya hayo mambo mengine, hayo maamuzi, ndipo nilipopata ujasiri mwingine mpya.
maamuzi?
Kwa sababu nilipigiwa tu simu kuuliza uko wapi? Nikakaa nikagairi kila kitu.
Mpenzi sasa.
Kwa hiyo kilichoenda kutokea ni kwa hiyo kila kitu nikagairi.
Mpenzi ndo kasema uko wapi? Wewe kumbe ulikuwa mna niache bana.
No. No, siwezi kusema kuwa ni maumivu ya mapenzi, bali unajua nini?
Niache bana, niache bana.
No, brother Gabo, ilikuwa ni stage ambayo sina kuzungumza naye.
Yaani wewe kwa sababu huna wa kuzungumza naye vipi? Ina maana hustle zako zote, mipango yako yote ilikuwa imekata. Lakini siku unapigiwa simu uko wapi? Ukapata ujasiri hata wewe uone kama ulikuwa
Sasa brother Gabo, subiri mimi nikupe mfano. Unapokuwa umetoka kazini, labda mambo hayajaenda. Umepigizana kelele, labda unajua ofisini kuna muda pia mambo hayai sawa. Umepigizana kelele na watu wako, wafanyakazi, labda wamekuzingua, baadhi ya mambo yako hayajaenda. Unapofika nyumbani, baada ya kupanda kitandani, labda unakumbatiwa na mtu wako. Yaani hata zile kelele za huku huwezi kuziwaza.
Ilifika stage sina wa kuzungumza naye.
Tuanzie hapo hapo, uko wapi? Simu yake imeita.
Kwa kumbe MONSULY isingekuwa kumbato la mwanamke wewe ungekuwa umeshakufa.
No, sio kumbato, sina wa kuzungumza naye.
Huwa alikuwa yani hapa wa kumshukuru ni mwanamke katika hii sura ya
Mbona nashindwa kueleweka?
Alimpigia simu,
dunia.
No, unajua
alimuuliza uko wapi?
Yani hapa angekuwa washangoka.
nini?
Tunaanzia hapo hapo. Uko wapi? Tuendelee.
Kilichoenda kutokea ni kwamba ile simu ilivyoingia, sikuwa mtu labda wa kugairi kufanya maamuzi, lakini nilikuwa na hope kuwa nitaonwa. Kwa hiyo niliona kama hii tabasamu hii, maana of course nilikuwa so excited. Oh, wow. Kwa hiyo kilichoenda kutokea ni kwamba kama nimesema wao na nimesmile hapa, basi kuna mambo mengine mazuri yanakuja mbeleni. Sikuwa katika mahusiano useme na watu, sisi wengine hatuwezi kuwa na mahusiano na watu wengi. Sikuwa katika mahusiano na watu wengi na nilikosa mtu wa kuzungumza naye. Nilikosa yule mshikaji wa kunena naye. Ni kipindi ambacho hata rafiki yangu ambaye alikuwa wa damu nilikuwa napishana naye. Bosi wangu mimi alikuwa pia ni mjomba wangu katika hiyo kampuni ambayo nilikuwa nafanyia kazi, ni mjomba wangu. Lakini nikicheki nimeacha kazi. Bosi nilikonda ghafla ndani ya wiki, bosi ananiambia basi njoo hata ofisini wewe unapiga story na wenzako, tutakununulia msosi nini. Na nikamwambia issue sio sina njaa, ila issue ni kwamba sijui nataka nini mpaka mida hii. Kwa hiyo kilichoenda kutokea ni kwamba ile message, ile simu ilinifanya niamini kuwa kuna maisha mengine natakiwa niendeleze. Haki ya Mungu. Yaani mi ninachoamini ni kwamba wakati wa matatizo, yaani wewe usije ukadhani Mungu kuna sauti itatokea ukutani, Mungu anakuambia usifanye hivyo, kesho kuna 1 2 3. Kuna mwingine anatamani kujua mlango unagongwa. Odi. Nimekuletea zawadi. Labda oa tupige story na matatizo fulani. Unakuta mtu anagaili. Bro, mimi na motivate, mi waga na washauri watu mitandaoni. Nimeshakutana na hizi mambo watu wanatamani kujua. Na nawashauri watu kwa hela na wananilipa. Ndio maisha yangu sasa hivi yanaongozwa hivyo. Kwa hiyo nimeshaona kuwa kuna watu wengi wao wanafanyaga maamuzi kwa sababu hawana wa kumwambia. Na hata kwa kijana mwenzangu yote ambaye ananiangalia hapa, wewe unapoona tu hakuna mtu wa kuongea naye, ni wakati ambao unatamani kufanya maamuzi tofauti tofauti. Usipokuwa makini, ukimsahau Mungu, utajikuta tu. Wewe unafikiri wanajua wale ni wajinga. Kuna watu wanasema wajinga wale, sio wajinga. Yaani kuna muda mtu, yaani kuna, unajua mwanadamu sio nguvu zake, yaani kuna vitu vinakuwa nyuma yake. Yaani kila mwanadamu pembeni kuna malaika, pembeni kuna shetani. Sasa usiombee huyu mmoja ukawa hauna mawasiliano naye mazuri.
Bana, usiombee huyu mmoja kati ya watu wawili, kani Mungu na malaika au Mungu na shetani, ukawa hauna mawasiliano mazuri.
Noma.
Katika dunia kuna mambo mawili, uzaliwa kike au wa kiume, na ukizaliwa wa kiume patakuwa hakuna tabu yoyote hapo. Ehe, ila ukiwa wa kike atakuwa kuna mtihani kidogo. Hiyo nitakwambia wiki ijayo. Mnyamwezi alikuwa anatoa madini, lakini madini yake anatoa na hela. Leo Mavumbo umepata madini bure. Au sio bana? Endelea kulambaza nami ili uweze kupata maarifa stahiki. Huyu ni mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili. Bwana meme ambao nakuacha nao leo hii baada ya kuzungumza na hawa hapa watu manguri mahodari kabisa kwenye kuzungumza. Mimi naamini tutakuwa umefaidika kidogo sana, na hivi ndivyo sisi tunagawana kidogo na wenzetu ninyi. Au sio bana? Amini haya naokuambia, kikojozi hawezi kupata usingizi akiwa ugenini. Mpaka wiki ijayo, kwaheri.